Kuelekea mashindano ya AFCON 2027 yatakayofanyika kuanzia tarehe 19 Juni hadi 17 Julai 2027, wizara imejipanga kikamilifu kwa kushirikiana na wadau wote kuhakikisha kwamba mashindano haya si tu yanafanyika bali yanaweka historia na alama isiyofutika kwa taifa letu. Tayari tunazo kamati mbalimbali za uratibu kitaifa na kimataifa. Katika hili nimshukuru sana Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndio mwenyekiti wa kamati kuu ya kitaifa ya waheshimiwa mawaziri wote kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Mheshimiwa Spika, pamoja na miundombinu iliyoelezwa hapo awali, tayari serikali imewaunganisha pamoja wadau katika sekta ya utalii na ukarimu, hususan migahawa, hoteli na huduma za malazi, huduma za usafiri na usafirishaji, magari, treni, ndege, meli, na utaendelea kuona namna ambavyo picha tulivyoziandaa ndivyo ambavyo muonekano wa maandalizi yetu na magari yetu ikiwa pamoja na ndege na treni zitakavyoweza kuonekana. Mheshimiwa Spika, maeneo ya starehe ya burudani kwa mashabiki, yani fan zone, maboresho ya muonekano wa miji yetu, vivutio vya utalii, mbuga, fukwe na mali ya kale, matibabu ya kibingwa, ulinzi na usalama, uhamiaji na mikakati mahususi ya hamasa kuelekea AFCON 2027 imeandaliwa, ambapo utazinduliwa hivi karibuni na kuhakikishia kuwa kila Mtanzania anakuwa sehemu ya mashindano haya kwa lengo la kunufaika na fursa za AFCON na kutangaza Tanzania.